Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali tena siku hii ya leo.
Amina. Amen.
Endelea kuwakumbuka mtumishi wa Mungu Joshua
Amina.
amesafiri jana kuelekea Mbeya kwenye Injili.
Amina.
Watakuwa na mkutano ambao utaanza leo mpaka Jumapili ijayo.
Amina.
Mungu awe mwema kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kipindi hiki. Nataka tusome maneno ya Mungu kwa ufupi. Kwenye maisha yako unayoishi kuna ulinzi wa kimungu.
Amen.
Ulinzi wa kimungu.
Waki.
Mungu huwa anawalinda watu wake kwa kutumia malaika.
Amina.
Hata pale usipouona kwa macho ya kawaida, lakini naomba ukariri tu kwamba unalindwa na nguvu za Mungu.
Amina.
Ukisoma kitabu hiki cha Zaburi sura ya 34 na mstari ule wa 7, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Walinzi wowote huwa wanapoendelea na ulinzi, mara nyingi huwa wanakuwa na kituo ambapo wanazunguka wanazunguka, wanakuja wanakaa mahali hapo, wanajadiliana, wanagawa tena ulinzi, wanazunguka. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anayemcha Mungu, kumcha Mungu ni kumwogopa Mungu, kumhofu Mungu, kumheshimu Mungu.
Amina.
Kwa mtu yeyote anayemheshimu Mungu, maanake ameamua kumkabidhi Yesu maisha yake. Huyu mtu nyumbani kwake anapokaa ni kituo cha ulinzi cha malaika. Kwa hiyo malaika wanakaa mahali pale, wanalinda.
Amen.
Wanavolinda ile mitaa, kituo cha ulinzi kiko pale. Maana yake wanakuwa wanakaa, wanagawa ulinzi kutokea pale. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu ya vita wanazokutana nazo za kiroho, kwa sababu hawajui ulinzi ulioko juu yao ni wa namna gani. Kuna mtu anaitwa Nabii Elisha. Elisha kuna kipindi akazungukwa na majeshi ya Washami. Washami ni nchi ya Syria ya leo. Syria ni nchi ambayo sidhani kama imewahi kujua kitu kinachoitwa amani. Kwa hiyo ni watu wa vita toka zamani. Kwa hiyo amezungukwa na majeshi ya Washami. Wamemzunguka na wamemwijia yeye wamkamate, kwa sababu walisikia habari kwamba huwa anatoa taarifa kila wakijadiliana kule kwamba wakamkamate mfalme wa Israeli. Yeye taarifa hizo anazitoa, anazipata kwenye ulimwengu wa roho, anamwambia mfalme wa Israeli. Wakipanga mipango yao, yeye anaijua kwenye ulimwengu wa roho, anamwambia mfalme wa Israeli. Mpaka mfalme wa Shamu akaweka kikao, akasema ni nani huwa anatoa siri? Hamtaniambia mtu anayetoa siri? Wakamwambia kuna mtu mmoja huko anaitwa Elisha, anakaa milimani. Huyo mtu yeye huwa anamwambia mfalme wa Israeli hata jambo ambalo unazungumza ndani nyumbani kwako na mke wako, yeye anayajua yote, anamwambia mfalme. Sasa akatuma majeshi akawaambia, nendeni mkaniletee huyo mtu. Kwa hiyo ile asubuhi mtumishi wa Elisha Gehazi ile anatoka nje akakuta milima yote wanayokaa imezungukwa na majeshi ya maadui. Alipofika akaangalia, akasema, akarudi anakimbia, anamwambia bwana wangu, tazama tumeangamia. Elisha yeye hana shida. Yeye anachokiona ni zaidi anachokiona huyu. Anamwambia tumeangamia, nje pale kuna majeshi, tumezunguka na majeshi mengi kuliko kawaida. Elisha alichokifanya akaweka mikono juu yake, akasema, akatamka tu apate kuona, ili aone kwenye ulimwengu wa roho ulinzi walio nao. Gehazi alipouona ulinzi akasema farasi na mpanda, akaona majeshi yamezunguka, yamewazunguka yenye upanga, wana farasi, wana magari ya moto. Sasa Gehazi akatiwa nguvu. Elisha alipotoka mahali pale, mtu mmoja alilikamata jeshi la maadui akalipiga upofu lote. Kwa nini Elisha alikuwa na ujasiri wote huu? Elisha alikuwa na ujasiri wote huu kwa sababu alijua yeye analindwa.
Amina.
Alifahamu kwamba yeye analindwa.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu huwa wanalindwa na mambo makuu matatu. Cha kwanza ni malaika, cha pili ni nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Sema tena malaika, nguvu za Mungu na neno la Mungu.
Malaika. Nguvu za Mungu. Na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijajua namna ya kutumia neno la Mungu kwenye ulinzi. Ngoja tuone hapa kwa habari ya nguvu za Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Kule tumeona kuna malaika wanafanya kituo. Kwa hiyo kuna mambo makuu matatu ambayo yanafanyika kama ulinzi kwenye maisha ya Mkristo. Jambo la kwanza ni malaika. Sasa malaika tumeambiwa wanafanya kituo wakiwazungukia wale wanaomcha Mungu. Sasa malaika hii ni special case. Kwa mtumishi yoyote wa Mungu akishajua kutumia malaika, huyo mambo yake yameshaanza kukaa sawa kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna vita itakayomshinda. Lakini kama mtumishi wa Mungu asipojua kutumia malaika, vita nyingi atajaribu, atapigana na atashindwa. Unajua kwa nini watu huwa wanaliita jina la Yesu halafu alitoi matokeo? Watu huwa wanaliita jina la Yesu alitoi matokeo kwa sababu ya maarifa aliyo nayo. Ana maarifa gani juu ya huyo Yesu anayemuita? Maana huwezi kutumia jambo usilolifahamu. Kwa hiyo cha kwanza ni malaika. Malaika wanafanya kituo wakiwazungukia wale wanaomcha Mungu. Unakumbuka hata Yesu alivyotaka kukamatwa, alijitoa yeye mwenyewe akasema, je, siwezi kumwomba Baba yangu naye angenitumia majeshi ya malaika 12. Kwa hiyo Yesu anazungumza kwa habari ya malaika, majeshi ya malaika. Anatamani kutumia majeshi ya malaika mahali pale. Angalia alivyokuwa anajaribiwa na Ibilisi. Baada ya Ibilisi kumpeleka juu ya mnara akamwambia jitupe hapo, kwa maana imeandikwa, naye akatoa neno. Tutafika huko. Lakini mwisho kabisa Biblia inasema shetani akamwacha kwa muda na malaika wakaja kumhudumia. Sasa wanamhudumiaje wakati anaishi tu duniani? Kwa hiyo kumbe kuna mtu anaweza akawa unaishi naye hapa duniani, yeye anahudumiwa na malaika. Vitu vingi anapewa maelekezo na vitu vingi akimwagiza malaika anafanya. Kwa hiyo malaika ndio ulinzi wa kwanza kabisa ambao Mungu huwa anawapa wanadamu.
Amen.
Kwanza mtu anapozaliwa tu pap anapewa malaika wake kwa ajili ya kumwangalia na kumuongoza mpaka kule atakakofika. Atakapoanza huduma ulinzi unaongezwa.
Amen.
Maleso lobokoshkata.
Amen.
Biblia inasema kwa maana malaika wa watoto hutazama uso wa Bwana siku zote. Kwa hiyo kuna malaika wa watoto. Mtoto anapokuwa mdogo malaika wake anaanza kumlinda. Angalia, kama shetani anajua kabisa kwamba huyu mtoto wako ni mtumishi wa Mungu, shetani ana uwezo wa kuja kumuua huyu mtoto. Sasa anashindaje kuja kumuua? Ana ulinzi juu yake, ana ulinzi, kuna neema ya Mungu inamlinda. Sasa ulinzi wa pili ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu huwa zinaonekana kama moto umekuzunguka. Ndio maana shetani akamlalamikia Mungu, anamwambia kwamba unafikiri Ayubu anakuabudu hivi? Ni ule wigo wa moto uliomzungushia. Kwa kuna wigo wa moto umemzungushia Ayubu, ndio maana anakuabudu huyu Ayubu. Huu wigo wa moto sasa, hizi ni nguvu za Mungu, the power of God. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Biblia inasema mnalindwa na nguvu za Mungu, na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8 anasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi juu ya kwa mnaanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo ili uwe mashahidi wa Yesu, ili uweze kubeba neema, uweze kubeba hii injili ya msalaba, kokote unakokwenda lazima utakutana na mapito magumu, matatizo. Haya matatizo unayavukaje? Ni kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyoko juu yako.
Ile, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna nguvu za Mungu ambazo zinaweza zikakulinda kwenye matatizo yote.
Amen.
Wamepanga ajali, unavuka kwa sababu una nguvu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Biblia inasema, je, mtu mmoja anawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na akavichukua vitu vyake isipokuwa amemfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoweza kuiteka nyumba yake.
Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu ambazo inaweza zikakaa juu yako. Roho Mtakatifu anaachilia upako. Huu upako unafanyika kuwa ulinzi na unaweza huu upako kwa kuvusha kwenye matatizo mengi.
Amina.
Malezo lobokoshkaba.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kwa nguvu za Mungu ni ulinzi, na tunasema ni ulinzi wa namna ya pili wa kimungu. Mungu akitaka kwamba huyu mtu anataka afike mbali, cha kwanza atakachokifanya hata kuacha hivi hivi, atakupa upako.
Amen.
Akisha kukupa upako, huu upako ndio utakao kulinda. Kwa mfano watu wanapoombea watu, ngoja nitoe mfano. Kwa mfano ukiwakuta watu wawili wanapigana, ukaanza kumpiga huyo mmoja anayempiga mwenzie, vita inakuwa ya nani? Vita unakuwa umeinunua. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, hata unavyomwombea mtu, mfano mapepo, mashetani au wachawi walipanga kumuua mwaka 2005, mwaka 2025 mwezi wa 10. Sasa wewe unaivunja hiyo, huyu mtu anaendelea kuishi mpaka mwaka 2026 na watu walitoa makafara yao. Kwa hiyo hiyo vita unakuwa umeinunua wewe kwenye ulimwengu wa roho. Nini kitakachokusaidia? Kitakachokusaidia ni nguvu za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hata asipojua sana kutumia malaika, kama akijua namna ya kuactivate, kuihuisha ile nguvu ya Mungu aliyopewa na namna ya kuitaka sana hii nguvu iongezeke. Ukisoma hii Luka sura ile ya kwanza, Luka sura ya kwanza na mstari wa 80, anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake katika Israeli. Kwa hiyo kipindi cha zamani watu walikuwa wanasubiri kwanza Mungu awatie nguvu ndipo watakapoenda kwenye Injili. Na hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia, kaeni humu mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Uweza huo utokao juu ni nguvu za Mungu, anointing, upako. Kwa hiyo upako unapokuja juu ya ulivyokuja juu ya Yohana Mbatizaji, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake katika Israeli. Anakuja kutokea sasa katika Israeli, miungu yote ya kitaifa ikijaribu kupigana naye inashindwa kwa sababu ya ile nguvu iliyoko juu yake. Sasa hiyo nguvu iliyoko juu yako, Biblia inasema tunapandishwa kutoka nguvu hadi nguvu, utukufu hadi utukufu. Kuna vita nyingine unaweza ukajaribu kutumia nguvu ulionayo ikashindikana. Ukiona umejaribu kutumia nguvu ulionayo ikashindikana, tumia malaika.
Amina. Amen.
Labaladusa makata.
Amen. Amen. Amen.
Tumia nini?
Malaika.
Unaona, malaika wa Mungu alimuongoza Musa. Biblia inasema ni malaika alisema naye kwenye ule moto, kwenye kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto. Aya, malaika wa Mungu akamuongoza Musa jangwani. Mchana akawa kama nguzo ya moto na usiku, mchana akawa wingu na usiku inakuwa nguzo ya moto. Malaika anamuongoza. Lakini walivyovuka wameenda, Musa amekufa. Malaika wa Mungu anamtokea Yoshua akiwa amevaa mavazi ya chuma. Maanake ni malaika wa vita. Malaika huyu wa vita, Yoshua anamuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Anamwambia, mimi ni jemadari wa majeshi ya Bwana. Unajua Mungu wetu anaitwa Bwana wa majeshi. Ana majeshi ya kiroho na majeshi ya kimwili.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amina.
Kwa hiyo huyu jemadari wa majeshi ya Bwana akampa Musa maelekezo kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko maelezo ni machache sana. Huu mji unatakiwa kuzungukwa tu. Msipambane kubomoa ukuta, ukuta atabomoa mwenyewe. Zungukeni tu, afu siku ya saba zungukeni siku sita, siku ya saba mzunguke siku saba mara saba, alafu mpige kelele. Mtakapopiga kelele ukuta utashuka chini. Wakapiga kelele, ukuta ule ukashuka chini. Ukuta ule ulikuwa ni mpana kuliko kawaida na ulikuwa umejengewa mawe makubwa, kwa sababu kwenye ule ukuta wa Yeriko magari mawili ya farasi yalikuwa yanapishana kule juu wakiimarisha ulinzi. Maana yake kuna kama barabara kwa juu.
Ni ukuta mpana kiasi kwamba kama wangeanza kubomoa pale ilikuwa sio kazi ya mwaka mmoja. Na Yeriko ulivyokuwa umejengwa, wana mashamba hadi ndani kwa ndani na maji yapo. Maanake wamejilinda. Zamani vita zilikuwa kwamba majeshi yanaweza yakauzunguka ule mji, wakakaa pale miaka mingi. Kwa hiyo mji wa Yeriko ulikuwa umejiimarisha, wana maji, wana mashamba, kwa hiyo mnaweza mkawazunguka kwa nje, wasitoke nje. Wakaendelea kukaa ndani huku wanalinda ukuta wao, wanaendelea kukaa ndani huku wanalima, wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo inakuwa ni sio rahisi kuwaingilia hao watu. Sasa waliwezaje kuwaingilia? Walitumia majemadari wa majeshi ya Bwana.
Amina.
Na wewe unaweza ukamtumia kwa mamlaka ya jina la Yesu pale ambapo vita imekuwa kubwa.
Amen. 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 Amen.
Na ngoja nikwambie kitu, malaika huwa mara nyingi usimtume kwenye mambo madogo madogo, mtume kwenye jambo ambalo limekushinda kwa akili zako. Jambo la kawaida, tumia nguvu za Mungu, Mungu alizokupa na mamlaka. Maana nguvu za Mungu zinaimarisha, zinamaanisha mamlaka ambayo Mungu amekupa. Unaona, Elia wakati anafunga mvua hakutuma malaika kufunga mvua, ila alisema hakutakuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu mimi. Maana yake alikuwa anatumia ile mamlaka Mungu aliyompa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kitu cha tatu kinachomlinda mtu ni neno la Mungu. Nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema neno langu na likae kwa wingi ndani yenu. Angalia shetani wakati anapambana na Yesu, Yesu alitumia neno. Nitakupa falme hizi zote za dunia ukianguka ukanisujudia. Imeandikwa. Anasema imeandikwa. Kwa maana imeandikwa. Na shetani naye akakoti kamstari fulani akasema jirushe kutoka hapo juu, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake. Na yeye akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo neno la Mungu, ukilichukua neno la Mungu ukalisoma, ukalirudia, ukalizungumza kwenye hali unayopitia, ile hali inaondoka. Iwe ni vita kubwa ya namna gani, angalia sana usije ukakiri kinyume cha neno la Mungu. Wewe angalia neno la Mungu linasemaje kwenye maisha yako. Watu wanataka uhai wako. Je, Mungu anataka ufe kwa wakati huo? Kama Mungu hataki kufa kwa wakati huo, mwenye dhamana ya uhai ni Mungu.
Amina.
Watu sio wamekuinukia, au una vita kubwa ya namna gani imekuinukia? Je, Mungu anataka kwa kipindi hicho hiyo vita iendelee? Hebu chukua neno la Mungu lisome kwa ajili ya mazingira unayokutana nayo. Neno la Mungu ni ulinzi tosha kwenye maisha ya Mkristo.
Amen.
La kabaladuza paraga. Ile mashele makabaya dayati salamada. Kwa hiyo neno la Mungu ni la ajabu sana. Unaweza ukachukua neno ukaanza kulizungumza tu. Kuna kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nasumbuka sana. Nilikuwa naumwa mno. Baadaye nikachukua neno nikawa nasema tu, kwa kupigwa kwako Yesu mimi ni mzima. Kwa kupigwa kwako Yesu mimi ni mzima. Kipindi hicho naumwa asma. Unajua asma ni ugonjwa wa ajabu sana. Ni ugonjwa mbaya, maana kukiwa na mawingu wewe unakosa pumzi. Kwa hiyo hata nguvu ya kuomba hautakuwa nayo. Mimi nikawa narudia tu, kwa kupigwa kwako Yesu mimi ni mzima. Kwa kupigwa kwako Yesu mimi sina asma. Kwa kupigwa kwako Yesu sina pressure. Kwa kupigwa kwako Yesu mimi sina vidonda vya tumbo. Kwa kupigwa kwako Yesu mimi ni mzima. Unapoanza kulirudia unaweza ukawa unaona kama mzaha, lakini ukiendelea kulirudia zaidi linafanyika kuwa sehemu ya maisha yako lile neno.
Amen.
Na unaweza ukawa unafanya hivi, unaamka asubuhi, kama kuna jambo unapambana nalo, hilo jambo halibadiliki, unachukua hilo neno la Mungu unairudia kama mara 21. Ukipata tu hata umepumzika kidogo, unarudia mara 21. Unaendelea tena unarudia mara 21. Ukija tena usiku kabla hujalala unalirudia. Ukifanya hivi mwezi mzima utaona matokeo ya ajabu sana kwenye hicho kitu unachokiombea. Neno la Mungu ni kitu cha ajabu mno.
Amina.
Biblia inasema, je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande? Ona, neno la Mungu ni moto. Aha. Ukisoma hii Waebrania inasemaje kwa habari ya neno la Mungu? Lai kabashitele bashita. Waebrania 4:12.
Leshiko rabashanda. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
Amen.
Yaani neno la Mungu hili unaweza ukaliona tu la kawaida hivi, lakini ukilichukua ukaanza kuzungumza tu, wewe ukaanza kuzungumza tu, unaanza kuzungumza, unaanza kuzungumza, utakuja kuona maajabu makubwa kuliko hapa.
Amina.
Niliangalia ushuhuda wa mtumishi mmoja anaitwa David Oyedepo, ni Nigeria. Yeye wakati Mungu anamuita mazingira ni magumu kidogo. Wakati Mungu anamuita akasikia neno, na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Akauchukua huu mstari akauandika kwenye, akachukua vikadi, akakatakata vikaratasi 400, akauandika huu mstari akawapelekea marafiki zake wote, marafiki zake wote aliokuwa anawajua kwa kipindi hicho. Kila mmoja anampelekea, anamwambia hivi, Mungu ananiwazia mema. Watu wengine wanakuwa wanamshangaa, hivi unachanganyikiwa? Wengine wanakuwa wanasema sisi tumeisoma hiyo mistari zamani. Ameusoma huo mstari lakini hajawahi kuutumia. Kuna tofauti kati ya kuusoma na kuutumia. Sasa yeye ameamua kuweka kwenye matendo. Anawaambia kwamba Mungu ananiwazia mema na ana mpango wa kunibariki. Sikiliza. Miaka baadaye mpaka tunakuja kumpata kuwa mchungaji wa kwanza mwenye pesa nyingi duniani. Ila alianzaje? Alichukua neno la Mungu akaandika mara 400, akawapelekea marafiki zake, anawaambia Mungu amenibariki kuliko kawaida na ananiwazia mema. Na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Yaani ni mstari ukiuangalia kama simple tu, lakini yeye akaugeuza ukawa wa maisha yake sasa. Yaani ni kama Mungu anasema naye, anamuwazia mawazo ya amani, alafu atampa matumaini. Sasa yeye tumaini lake lilikuwa ni tu kwamba Mungu ambariki apate pesa. Lepalabagatuna masata. Kuna watu wengi unakuta wako mtaani wanasema hawezi kumfuata Mungu kwa sababu atakuwa maskini. Nguvu ya pesa inatoka sehemu mbili, aidha inatoka kwa Mungu au kwa shetani. Hakuna mtu ambaye hayuko kiroho halafu akafanikiwa. Ukimwona mtu amefanikiwa na hana Mungu, gharama yake ya mafanikio yale ni kubwa, wala sio ndogo. Unaweza ukakuta gharama yake hiyo imepoteza mtoto wake. Unaweza ukakuta hiyo gharama yake imepoteza mke. Unaweza ukakuta hiyo gharama ya hao mafanikio unayoyaona imepoteza mama mzazi. Unaweza ukakuta hiyo gharama imepoteza ndugu na bado inadai damu. Lakini Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha, wala hachanganyi na huzuni ndani yake.
Amen. Amen.
Sasa unaonaje ukilichukua hilo neno tu alafu ukawa unalirudia siku zote? Ukilirudia siku zote na ukaliandika kila mahali, kila mahali ukigeuka hivyo umeliandika, umeliandika, kitafika kipindi utaona maajabu makubwa sana. Nakumbuka mwaka 2014 tulikuwa tunataka kuwa na familia sasa. 2014 baadaye malaika wa Bwana ananitokea ananiuliza hivi, mtaendelea mpaka lini kutokumwamini Mungu? Maana hapo nilikuwa nawaza kwamba huduma bado changa, sasa naoa nitaishije na mke? Maana nikiangalia maisha ya wachungaji wengine wanavyohangaika, wanalala njaa, wanafanya, mimi sitaki kulala njaa. Sasa nafanyeje kwenye mazingira haya? Malaika wa Bwana ananitokea usiku saa 8, ananiuliza mtaendelea lini mpaka lini kutokumwamini Mungu? Je, Mungu aliyewalisha wana wa Israeli miaka 40 jangwani anashindwa kulisha familia zenu? Malaika ananiuliza hivi.
Akaniambia soma Isaya 30 yote uitumie kwenye maombi yenu. Unaona? Kumbe malaika, mimi nilifikiri kwamba malaika sasa analeta pesa, kwamba kesho utakutana na mtu fulani atakupa pesa ili uanzishe mradi. No, anakuletea neno kwa sababu akikupa pesa itaisha. Anakuletea neno ili upate baraka ya milele, kwa sababu mali zinaweza zikaisha, lakini baraka huwa inadumu milele. Sikiliza, baada ya neno la yule malaika tukaingia kwenye familia, tukapita kila mahali. Na unajua huduma yangu mimi ni huduma ya kufungua makanisa, nikishakuwa unaondoka. Sasa huduma hiyo nimekutana watumishi wengi ambao wameifanya huduma hiyo wamelala njaa sana. Mimi sikufanikiwa kulala njaa. Unaona mazingira haya? Kuna namna nyingine unaweza kukuta una kanisa sehemu, kanisa dogo kabisa. Kuna mahali niliwahi kuongoza watoto wa darasa la kwanza miezi 6 na nina familia. Tunakula na tunapokea wageni na tunawasafirisha.
Amen. Amen.
Malaika hakuniletea pesa, aliniletea Isaya 60. Kuna mambo, kuna watu hawajanielewa vizuri.
Amen.
Manake kuna mambo yanaweza asifunguke mpaka usimame kwenye neno.
Amen.
Kwamba soma Isaya 60 yote uitumie kwenye maombi yako.
Amen.
Maana kipindi hicho tulikuwa kundi la vijana ambao tuna hofu ya maisha. Tunaogopa, hatuna uhakika wa Mungu kukusustain maisha yako. Yaani unakuwa unawaza kwamba sasa itakuwaje? Au labda nichukue cheti changu nitafute na kakazi. Mungu anasema hapana, achana na cheti, endelea kuomba. Nataka uwe na upako, endelea kuomba. Sasa naendeleaje kuomba Mungu, inakuwaje sasa? Aya, nakumbuka mmemaliza sasa kufunga ndoa. Mnatumia sasa zile zawadi za kwenye ndoa, za kwenye harusi. Kuna mchele hapo, kuna kilo kama ya 30. Naelekea mwishoni. Sasa naelekea mwishoni, nikasema ngoja nikatafute kazi. Mungu anakataa. Sasa nafanyeje mimi sielewi haya mazingira, nafanyeje? Kanisa lenyewe halieleweki. Sadaka sasa nimejitahidi 1500. Sasa nafanyeje kwenye haya mazingira? Unakuwa unaangalia pale, kumbe huna imani. Malaika yeye alichokuja akatokea ni kukubusti kwa kutumia neno la Mungu. Unaona neno la Mungu alivyo mlinzi wa ajabu kwenye maisha yetu. Unapita kwenye vita kubwa, watu wamekuinukia, tafuta neno linaloendana na hiyo hali unayopambana nayo. Unataka kufanikiwa, Mungu atakuweka kuwa kichwa wala sio mkia. Lichukue hilo neno, lirudie mpaka liwe sehemu ya maisha yako. Na unaweza kuwa unafunga na kuomba, umeliweka na kuliweka, umeliandika hapa. Unaliangalia ile neno, unafumba macho, unamwambia Mungu, hili neno ni la kwangu mimi. Nieleze namna gani nichukue hii ahadi. Maana neno la Mungu ni ahadi ya Mungu. Na maandiko yanasema yeye ameikuza sana ahadi yake kuliko hata jina lake. Sasa jina lake ni jina la ajabu sana. Maana kwa jina hili la Yesu kila goti linapigwa, la mbinguni na la duniani. Sasa kama ahadi yake imekuzwa kuliko hata jina lake, amani, haya mambo ni maajabu. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ulio nayo hii sio kitu cha kawaida.
Amen.
Kwa ulinzi unaweza kulindwa na malaika kwa kuamuru. Malaika huwa hatuwaombi kwamba ninakuomba malaika Mikaeli, ninakuomba na kuabudu. Hatuabudu malaika. Na hapo pia watu wengi huwa wanakuja kukosea wasipowafundisha watu vizuri, kwa sababu malaika, Biblia inasema, je, hawa si roho watumikao wakituma kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Kwa malaika ni roho watumikao, ni watumishi. Wakati malaika anakutana na Yohana anamwambia kwamba mimi ni mjoli wako. Mjoli manake ni mtumishi wako. Malaika ndio maana wanakuwa ni walinzi. Unaelewa maana ya bodyguard?
Amen.
Ulishawahi kukuta mtu ana bodyguard ambao wana sauti kuliko yeye? Wanamuongoza. Maana yake inakuwa sio bodyguard tena. Bodyguard wakiwa na sauti kuliko wewe wanakuwa sio bodyguard. Maana yake wanakuwa labda umetekwa.
Lakini bodyguard maana yake utamtuma kwamba wewe mkamate huyu, anamkamata. Huyu asisogee hapa, anamzuia asisogee. Hebu niletee hapo maji kwenye hapo kibandani, anakusogezea maji. Ndio kazi ya bodyguard. Kwa hiyo malaika ni mjoli wako, ni mtumishi wako.
Amina.
Maandiko yanazungumza namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa jina la Yesu ninakutuma ewe malaika Mikaeli, kafanye 1 2 3 na halafu kwa maana imeandikwa atawaagizia malaika zake. Unampa na neno la Mungu. Kwa maana imeandikwa, je, hawa si roho watumikao wakituma kwa ngoja nipasome hapo upaone. Kwa malaika unapomwagiza msindikize na neno la Mungu.
Amina.
Utafanya mambo ya ajabu sana. Alafu mambo ya imani ni ya ajabu mno. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14. Je, hao wote si roho watumikao? Malaika hao. Utajuaje kama anazungumza malaika? Tuanzie mstari wa 13. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako? Hakuna malaika aliyewahi kuambiwa namna hii, aliambiwa Kristo. Haya. Je, hao wote si roho watumikao? Hao malaika sasa wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Kumbe malaika ni roho watumikao wakitumwa kukuhudumia wewe utakaourithi wokovu.
Amen.
Malezo loboko kashata lezikandala masiala. Malaika wako akimtokea mtu mara nyingi huwa anaenda na sura yako. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anakuambia hivi, mimi mtumishi fulani huwa ananitokea ananiombea sana. Unaweza ukakuta hata mtumishi hakujui hata akuombee, ila malaika wake huwa anakuja kukutembelea. Maana malaika wa mtu huwa anafanana, anachukua sura ya yule mtu. Unakumbuka kuna kipindi Petro amewekwa ndani. Wakati anarudi Petro kutoka ndani, kuna kijakazi mmoja, mfanyakazi wa ndani akaja akafungua, akaangalia kwenye tundu la mlango, akasema ni Petro. Wale wanafunzi wakasema labda ni malaika wake. Kwa hiyo wanamaanisha nini? Malaika wa mtu anafanana sura na yule mtu. Malaika. Kwa malaika kwa unamwagiza nenda kanifanyie 1 2 3. Kwa maana imeandikwa. Je, hao sio roho wote, hao wote si roho watumikao? Wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Namwambia mimi nitaurithi wokovu wa Yesu Kristo. Mimi ni mtoto wa Mungu, alafu ni mlisi wa ufalme. Mimi ni mkuhani wa kifalme. Ay.
Amen.
Nenda malaika kafanye hiki nilichokwambia. Kaniletea hawa watu waje tusaini huu mkataba. Ataenda na atawaleta. Wataota ndoto ya ajabu sana ambao hawezi kupingana na hiyo ndoto. Na uzuri kuna malaika wa uponyaji, kuna malaika wa vita, kuna yaani kila kitu unachokitaka wewe kuna malaika wake. Kwa hiyo nimesema ulinzi, Mungu anaweza akatumia malaika, anaweza akatumia nguvu za Mungu, nguvu zake, lakini pia anaweza akatumia neno la kwake. Katika vyote hivi wewe kariri zaidi neno,
Amina.
kwa sababu neno halijawahi kufeli. Nani ana swali? Maana leo nilikuwa nafundisha. Kwa unaelewa, kumbe malaika unaweza ukamtuma akaenda akasababisha jambo litokee kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Angalia Samsoni anawaita mbweha. Mbweha 200 anakuja anawafunga mikia. Unafikiri ni mwanadamu anaweza akaita mbweha?
Maanake anaweza akatumia vitu viwili. Aidha ametumia malaika au nguvu za Mungu alizo nazo. Kwa sababu nguvu za Mungu pia zina uwezo wa mamlaka wa kuamua. Kuita mbweha ni kitu ambacho hakipo kwenye utaratibu wa kibinadamu. Kwanza mbweha na binadamu hawasogeleani. Nani anataka uulize swali? Karibu.
Baba, mimi nataka kuuliza swali. Nauliza swali juu ya kuhusiana na malaika kwamba malaika, kila malaika ana masharti yake ili aweze kutimiza lile jambo ambalo wewe unaweza kumwagiza.
Sharti la kwanza la malaika ni utakatifu tu. Na ndiyo maana tumesomaje huku kwenye Zaburi? Kwenye Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Sio kwa kila mtu kumcha Mungu.
Ndio.
Changamoto ambayo inaweza ikakukosanisha na malaika njiani ni kutokuishi maisha matakatifu. Ukiacha tu kuishi maisha matakatifu, unaanza kupoteza credit ya kutumia malaika. Kwa watu wengi waliweza kutumia malaika, baadaye wakaja wakapoteza hiyo credit ya kutumia malaika, lakini pia wanaweza wakarudi tena. Kwa sababu kuna dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi unaijua? Damu ya Yesu. Na hasa kwa mtu anayetubu halafu anamaanisha kuacha. Kwa hiyo sharti la kwanza kabisa la malaika ni utakatifu tu. Kwa wale wanaomcha Mungu, naona wanafanya kituo wao wenyewe bila kuambiwa. Unaonaje maisha matakatifu yanavyokuvutia hayo maneno? Alafu Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Niitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Ila anaanza na ucha Mungu. Kwa hiyo sharti la kwanza, achana masharti mengine yote. Sharti la kwanza ni utakatifu. Jitahidi. Unajua kuna mambo mengine unatakiwa kujitahidi.
Amina.
Na mara nyingi adui huwa anafanya hivi. Ukikaribia kufikia kwenye muujiza wako anakuangusha dhambini. Ili malaika wako asiende pamoja na wewe. Unaona wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na malaika. Kikafika kipindi hawakwenda sawasawa na maelekezo ya Mungu. Walipokosea maelekezo ya Mungu, malaika aliwaacha. Akaenda akawaaga kwenye eneo linaitwa Bokimu. Akawaambia hawa watu ambao nilikuwa natakiwa kuwaondoa wote, sitawaondoa. Nitawaacha, watakuwa miba mbavuni mwenu milele. Ndio maana unaona mpaka leo wanarushiana mabomu hapo Mashariki ya Kati. Waliachwa wale watu makusudi. Malaika aliwaaga rasmi, akauaga mkutano, wakafanya maombolezo makubwa. Malaika ameondoka, hatofanya tena hiyo kazi. Na wale maadui wameachwa ili wawe miba mbavuni mwao. Miba mbavuni ni mizuri. Kuna usingizi kweli kama mbavuni pana chombo mimi? Kwa unaona ni taifa lililobarikiwa, lakini wale maadui walitakiwa waondolewe wote.
Amen.
Mungu akawaacha, akayaacha mataifa matano yenye nguvu ambayo malaika alikuwa amekuja kuwafagia wote. Changamoto moja tu, wakaja wakafanya mapatano na wale watu. Walifanya nao mapatano, malaika akaondoka. Sasa malaika akiondoka, manake mnaanza kupigana vita nyinyi kama nyinyi kwa kutumia nguvu iliyomo ndani yenu. Nguvu iliyomo ndani yako ina mipaka. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Ina mipaka kwa sababu wanadamu tunatofautiana upako. Tunapandishwa kutoka nguvu hadi nguvu.
Utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo upako unaleta utukufu. Sasa malaika haendani na level ya upako. Malaika yeye anaenda na cheo chake. Kwa hiyo upako ulionao unaweza usiwe unakuruhusu kufanya vita na wafalme wa kuzimu, lakini ukituma malaika, mfalme wa kuzimu anaenda anapigwa. Sio kama unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo kuna privilege, kuna neema kubwa ukijua kutumia malaika, kwa sababu utapigana na vita ambayo ulikuwa hauruhusiwi kupigana na utaishinda tena kiwepesi. Swali jingine, leo niko tayari kujibu maswali. Alabashikili parabashada elima salama shaia ya. Wangapi wanasoma neno? Wewe mama, inabidi uanze kusoma serious kabisa. Unaweka alama kila unapoenda, kila unapofika. Kwa mwaka uimalize Biblia angalau mara moja.
Sawa.
Usiache kuimaliza Biblia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka afanye na wewe kazi.
Amina.
Wewe si uko serious?
Ndiyo.
No. Kuna namna Mungu anataka afanye na wewe kazi kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo wewe ongeza muda wako wa kusoma neno.
Amina.
Maana anapoongeza muda wa kusoma neno anajijaza moto mwingi. Je, neno langu si kama moto? Kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande na kujaa nyundo nyingi kila mahali.
Amina.
Na kujaa upanga. Kwa hiyo shetani akimwangalia mtu wa namna gani hivi anakimbia. Kasome sana. Tena unaweza ukaanza leo, uanze kitabu cha Mwanzo. Unaenda hivyo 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 hivyo, kila mahali unaweka alama. Ukijitahidi sana, yani kuja kufika mwezi wa tatu mwakani wewe ushamaliza Biblia.
Mimi nyaraka za Mwanzo nimeikumbuka.
Ulishasoma hicho kitabu. Uko kitabu gani?
Sema tu na rukaruka. Nimesoma Luka.
Hakuna cha kurukaruka sasa. Kaanzie hapa kitabu cha Mwanzo.
Karatasi nyingine hamna.
Au Biblia yako haina karatasi zingine?
Eh.
Mungu tusaidie. Hivi hapa wanauzaga Biblia hapa?
Ndiyo baba.
Mbagala. Uje ukaziulize bei.
Sawa baba.
Tuone namna gani tunaweza kumpusha apate Biblia yake.
Mimi hapo nina swali baba, samahani. Kwa mfano kuhusu hawa malaika, unaweza ukamwona malaika wa madhabahu nyingine?
Ya. Malaika wa madhabahu nyingine pia anaweza akakutokea. Na ngoja nikwambie, hata malaika wa madhabahu ya shetani anaweza akakutokea. Sasa malaika wa madhabahu nyingine anaweza akaja na tena anaweza akaja na akakuombea na kukuombea. Vizuri tu. Kwa sababu huku wanadamu ndio tuna tofauti. Sawa? Wanadamu ndio tuna tofauti. Unaweza ukakuta waumini wa kanisa hili hawasalimiani na waumini wa kanisa lile kule. Malaika wanafanya kazi kwa umoja.
Amen.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Na ndio maana hata ukiingia kwenye upande wa giza au upande wa wachawi na nguvu za giza huko, na wao wanafanya kazi kwa umoja. Wanadamu ndio wana matabaka. Haya mambo ya madhabahu zingine si makanisa mengine yako hapo, na yanasababishwa na shetani. Biblia inasema, tazama ni hivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kinachosababisha matabaka ni mafundisho, na wengine huwa mafundisho haya ndio yanayozaa imani. Kwa mtu anaweza akawa na ni Mkristo lakini anakuwa na imani kwamba humjui Mungu, kuna Mungu kama yeye. Sasa huyo wa namna hiyo hata wewe ukihitaji ule umoja naye, yeye atakataa. Kwa malaika sasa wao malaika hawana hiyo. Kwa Kwa hiyo anaweza akatumwa hata malaika wa madhabahu nyingine akakuletea kitu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu malaika walivyo mbinguni wanahudumia kanisa. Kanisa ni nini? Eti. Kuna tofauti kati ya kanisa na dhehebu. Dhehebu ndo tunaanzisha sisi, mnaenda mnasajili kwenye serikali yenu. Na unaweza ukalisajili kwenye serikali hata lisisajiliwe mbinguni. Kutokana na mambo yenu. Lakini kanisa ni watu waliotawanyika duniani wanaomwamini Yesu.
Amina.
Wanaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wameamua kuachana na dunia wamfuate Yesu. Sasa hawa wanaweza kawa hapa akawepo mmoja, sehemu nyingine akawepo sijui wawili, sehemu nyingine wakawepo watatu, sehemu nyingine wakawepo sita, sehemu. Sio rahisi kukuta watu wote wanaosali hapo alafu wakawa na imani moja, sio rahisi. Ila ukimkuta mtu mwenye imani moja mtapatana rohoni. Yaani hata akiongea utasema huyu ni ndugu yangu. Lakini kama hana imani moja na wewe mtashindana kuliko kawaida. Kinachosababisha migongano kati ya hapa duniani, madhehebu na madhehebu, ni masuala ya mafundisho na maslahi. Watu wanavutia kwao, anaweza kafundisha ili wengine wote waonekane wabaya, apate maslahi ya duniani. Nicho. Sasa malaika wenyewe hawaangalii maslahi, kwanza wanapata nini wenyewe. Hata Yesu alipokuwa anawafundisha watumishi wake, akawaambia hivi, mnapomwombea mtu akishamaliza kupona, mseme hivi, sisi ni watendakazi tusiokuwa na faida, tumefanya tu linalopaswa kufanya. Anawafundisha wasiangalie maslahi kwenye huduma, watendakazi wasiokuwa na faida. Sasa mtendakazi asiokuwa na faida hana haja ya kujisifu. After all, sio kazi yake, yani yeye amefanya tu aliyoagizwa basi. Kwa hiyo malaika sasa wenyewe huwa wanaangalia, anaangalia kanisa, haangalii dhehebu. Kwamba wewe ni wa dhehebu gani, wewe wa dhehebu gani, utajua mwenyewe. Yeye anachoangalia ni kanisa, kwamba umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na una hofu ya Mungu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Hajasema hivi kanisa sijui la fulani fulani. Unaweza ukaliita hata kanisa la watakatifu pekee, halafu kukawa na wachawi, wazinzi, warogaji na wabakaji humo ndani ya kanisa. Kanisa unaweza ukaita jina lolote. Jina hilo mnaloliita hapo halimaanishi kwamba hao watu watabadilika, ila ndani ya wale watu hakika Mungu atajisazia watu wa kwake mle. Watakuwemo watu wa Mungu. Elia akasema nimebaki peke yangu nabii wa Bwana. Mungu akamwambia Elia, kwanza usinichanganye, nenda kamtie mafuta Elisha. Alikuwa hajui hata kama kuna Elisha. Nenda kamtie mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahala pako, maana yake achukue nafasi yako wewe Elia. Alafu kuna mtu anaitwa Yehu, kamtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Akamtajia watu kama watatu. Alafu anamwambia nimejisazia watu 700, watu 7,000 wasiopiga magoti kwa Baali. Manake hilo ndio kanisa alilojisazia Mungu kwa kipindi hicho. Ana watu 7,000 ambao Elia hawajui. Kuna mahali watu wanaweza kukwambia hawa hawajaokoka, kuna ndugu zako humo Mungu amewaweka. Nakumbuka kipindi cha kwanza tulipokuwa tunaokoka, tulikuwa tunaambiwa Waroma ni hawajaokoka, sijui KKT hawajaokoka, sijui kina nani hawajaokoka. Anayekwambia hao watu wote hawajaokoka, ukimwangalia maisha yake wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe huwezi kukaa naye. Yaani ni mtu mwenye hasira, ni mtu wa ajabu, ila anajihesabia haki. Mungu akaja akaniambia, Roho wa Mungu atahama makanisa ya Kipentekoste atarudi Roma.
Kwa nini anahama makanisa ya Pentekoste anarudi Roma? Ni kwa sababu ya roho ya kujiinua. Nikapewa na mstari Isaya 65. Kwa hiyo malaika wa kanisa jingine sio tu kuja kwako, anaweza akawa anakuja kila siku. Na Isaya 65:5 anasema, watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa. Nani anapenda kukaa kwenye moshi? Baba, mimi napenda kukaa, napenda moshi sana. Mimi tulipika zamani, nyumba majiko ya zamani vijijini, unakuta mnapikia kuni, kuni zikiwa mbichi ni moshi wa ajabu. Yaani mpishi yeye mwenyewe anatoka humu macho ni mekundu. Kwa kumaanisha hivi, Mungu hawapendi watu wanaojiinua. Kanisa lolote, hata kama mafundisho yake ni mabaya kiasi gani, unaweza ukakuta humo kuna mtu wa Mungu. Usilihukumu kanisa kwa sababu ya kile wanachokifundisha. Unaweza ukaja ukashangaa sana hesabu za Mungu zikitoka. Unakumbuka lile kanisa lililoambiwa na pajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Ibilisi Shetani. Kwenye kiti cha enzi maana kuna mamlaka ya Shetani. Sasa alafu Yesu analisifu, nawe walishika sana neno la subira yangu. Sasa hawa wameshikaje neno la subira ya Mungu kwenye mamlaka ya Shetani? Hili ni swala la kujiuliza sana, kwamba kwenye mamlaka ya Shetani hawa wanashikaje neno la Mungu? Kwa hiyo kuna watu wa Mungu kila mahali,
Amina.
na wanaweza wakawepo sehemu usiyoizani wewe. Na hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba tusiwe mahakimu wa watu wengine, bali sisi tumwendee Mungu kwa unyenyekevu, tukijua ya kuwa sisi sio bora kuliko wengine.
Amen.
Malaika sasa yeye anapoangalia kwenye ulimwengu wa roho hana mipaka kabisa. Ila sisi kwa wanadamu hapa kuna madhabahu nyingine ukifika hivyo atakukemea, utafikiri niliwahi kupeleka prophecy moja, nawaambia hivi, nimeona adui anaingia hapa kwenye kikundi hiki cha maombi kitasambaa. Mungu ameniambia tufunge siku 3. Watu wakasimama wananiambia kwa jina la Yesu ushinde, utasambaa wewe, utaacha maombi yanaendelea. Ndani ya wiki 2 hatukuwepo pale. Tulisambaa vibaya mno. Kaliinuka kabinti, kumbe nimeonyesha hiyo vision ili tuombe, kwa sababu kulikuwa na binti ambaye ni wakala wa kuzimu ameingia mle na amekuja kama mfanyakazi wa ndani pale tunapoombea. Sasa mimi naipeleka hiyo kama maono, maanake hao watu wanalikemea neno la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hawaelewi kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanalikemea neno la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mchanganyiko uliotokea hatufiki hapo tena. Tulisambaa, ni walinigeuka wote wakaniambia utasambaa wewe, utakiacha kikundi kinaendelea. Kwa hiyo wananiona kama vile nimeleta umbea. Sio kama unanielewa.
Amina.
Na ili mtu akukatae hivyo, lazima kuna namna amewahi kukusema hapo kabla. Sio wewe, sio mtu mzuri. Kwa hiyo unapopeleka neno, anatamani kupokea kwa wale watu ambao yeye anawajua ni wazuri. Sasa Mungu ni wa ajabu, kwa sababu Mungu huwa anainua vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Naomba maswali mengine machache. Hapo kwenye kutumia malaika, kwenye shughuli yako unayoifanya, unaweza ukaanza kumuomba Mungu akutumie malaika, akuelekeze namna ya kufanya, au akuletee watu wa kuconnect nao. Malaika anaweza akawakamata huko akawaleta. Mungu awabariki. Naomba tusimame juu.